Haya, tunaombeni tusikilizane, hebu tusikilizane alafu tutangaze, kwa sababu unajua binadamu wana tabia ngumu na hatuwezi tukawabadilisha watu wote kwa wakati mmoja. Askari, mnachotakiwa kutusaidia ni usalama wetu sisi watangazaji. Hicho tu ndo tunakihitaji kutoka kwenu. Ndugu zangu, tunaomba tufanye matangazo ya kumtangaza mshindi wa uchaguzi wa kata ya Baray. Mimi ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo, huyu bwana ni msimamizi wa uchaguzi wa kata, msaidizi wangu, lakini huyu bwana ni msaidizi wa uchaguzi wa jimbo, lakini ninaye mwingine msaidizi wa uchaguzi wa jimbo bwana Ngomuo, na mwingine hayupo. Lakini na watu wanne walipewa mafunzo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili waje kusimamia zoezi la uchaguzi wa kata ya Baray. Na leo tumekamilisha zoezi hilo, na sasa tunakwenda kumtangaza aliyeshinda nafasi hiyo. Baada ya kutangaza, karatasi yetu tutaibandika, lakini kikubwa ni nyinyi kujua nani kashinda. Hakuna nafasi ya kuja kukaa unafanya nini, unapitia matangazo yale. Naomba sasa niseme tunatangaza kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa madiwani wa mwaka 2005, kanuni hiyo ya mwaka 2005, 2015, kifungu cha 58 kifungu kidogo cha kwanza sehemu D na kifungu cha 58 sehemu ya pili, ambayo itaturuhusu sasa kumkabidhi hati ya ushindi mgombea wa chama alichoshinda. Na baada ya kusema hayo, naomba msaidizi wangu anisomee matokeo kama yalivyo, kwa kuanza na kula na mtu aliyepata kula za chini na kwenda mtu wa mwisho, na mwisho tutamsema ni nani ni mshindi. Anza bwana.
Asante. Asante msimamizi wa uchaguzi jimbo la Karatu, ndugu wananchi wote mliokusanyika hapa. Mimi kwa jina naitwa Silo Dirangu, ni afisa, ni msimamizi msaidizi ngazi ya kata, kata ya Baray. Kwa mujibu wa uchaguzi mdogo uliofanyika, kwa mujibu wa uchaguzi mdogo wa kata ya Baray uliofanyika leo tarehe 12 mwezi wa 8, uchaguzi wa madiwani chini ya kanuni ya 58 kifungu kidogo cha kwanza A ya kanuni za uchaguzi wa madiwani ya mwaka 2015. Idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika kata kwa ujumla ni 11,188. Idadi halisi ya wapiga kura ni 8,104. Idadi ya kura halali ni 7,885. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 219. Matokeo ya kura kwa alizopata kila mgombea ni kama ifuatavyo. Yusufu K. Sigwas kutoka chama cha Chauma alipata kura za jumla 41, sawasawa na asilimia 0.52. Aliyefuata ni George Imbori Surumbu kutoka chama cha NCCR Mageuzi alipata kura za jumla 42. Hiyo ni sawasawa na asilimia 0.53.
Aliyefuata ni Lameki Charles Lameki kutoka chama cha Wananchi CUF ambaye alipata kura za jumla 60. Hiyo ni sawasawa na asilimia 0.76. Aliyefuata ni Daro Hamai Kisimbi kutoka Chadema, huyu alipata kura 1891 sawa na asilimia 23.9. Wa mwisho ni Elitumaini Rwemamu Magnus kutoka Chama cha Mapinduzi alipata kura za jumla 5851 kwa mujibu sawa na asilimia 74.2. Kwa mujibu wa matokeo haya na kwa mujibu wa kanuni ya 58 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa madiwani ya mwaka 2015 na kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, naomba kumtangaza rasmi Bwana Elitumaini Rwemamu Magnus kutoka Chama cha Mapinduzi ni mshindi katika uchaguzi huu mdogo wa udiwani kata ya Baray. Kwa mujibu wa
Haya, huyo bwana Elitumaini asogee hapa.